Nikiendelea na swali la kwake Josephina Emmanuel kutoka Morogoro, ameandika: Kristu Baba, naomba kuuliza, niliwahi kusikia kwamba Baba Mtakatifu ndiyo ana mamlaka ya kumtangaza mtakatifu au mwenye heri. Kama ni kweli, yeye Papa anajuaje kama mtu fulani aliishi maisha ya kitakatifu wakati watakatifu wapo mbinguni?
Asante sana. Mchakato wa kumtangaza mtu mtakatifu ni mkubwa na ni mrefu. Sio kwamba Baba Mtakatifu anaamka asubuhi anasema nani fulani mtakatifu leo. Hapana. Anayethibitisha hilo ni Mungu mwenyewe. Lakini kuja kumtangaza mtakatifu kuna aina mbili. Kuna mashahidi. Kwa mfano mtu anasema wewe ni unampenda Kristo, kama unampenda Kristo tunakukata kichwa, kama unamkataa basi tutakupa mali. Akasema mimi nampenda Kristo, akamkata kichwa, huyu anakwenda haraka sana kumtangaza mtakatifu, na mwingine yote anayekwenda kama shahidi. Lakini wale tunaoishi maisha ya kawaida, kuna mchakato mrefu wa kutazama maisha yako, wakayatazama. Kwa mfano wanayofanya sasa hivi kwa Nyerere ni muda mrefu inaendelea, na wanaendelea kumchunguza aliyoyaandika, aliyoyafanya, wanauliza, wanasema mbona alifanya hivi, mbona alifanya hivi, je hivi vipi, je hivi vipi. Ni mchakato mrefu sana. Hivyo akikubali mara ya kwanza unakuwa mtumishi wa Mungu, na unaweza kuendelea mtumishi wa Mungu miaka 500, 1000 mpaka unasahaulika. Alafu ukienda haraka sana basi ndio unakuwa mtukuka, venerable. Na ukiwa mtukuka manake hapo sisi kufuatana na mawazo yetu wewe kwa kweli ni mtakatifu. Lakini hatuwezi kukutangaza kwa sababu hatujui kwenda kwendaje. Hapo ndio kuja kutoka mtukuka kuwa mwenye heri, lazima muujiza ufanye ambao hauna shaka yoyote ile. Ndio sababu nasema Mungu ndiye anayethibitisha juu ya utakatifu wa mtu, kwa sababu inabidi kuthibitisha kwa muujiza. Na kutoka mwenye heri kwenda mtakatifu inabidi muujiza mwingine. Hivyo ni lazima tujue kwamba kwa kweli ndio inayofanya mtakatifu.